Tulikuwa tumepanga na yeye hafla au kumbusho la mtoto wangu, alikuwa amepata degree yake na alikuwa amemaliza graduation ceremony. Hiyo graduation ceremony ilimpata akiwa amesafiri, ameenda Japan, na alikuwa ameweka ahadi ya kuwa pale, ndiye alikuwa mgeni wangu wa heshima. Kwa hivyo yeye anakuwa na karibu sana na roho yangu, kwa sababu yule kijana leo nasema anakuja kuvuna matunda ya mkono wangu. Si mtu wa kusema uongo, ni mtu wa kusema akiwa amefika, ameamini na atatenda vile amesema. Alikuja usiku huo na ndege na kushukia nyumbani. Alikuja mpaka kwangu na akaniambia, ni heshima ya mtoto wako imenileta kwa ajili alisoma na akafanya tulivyokubaliana. Kwa hivyo tukiambiwa watoto wetu ni wasome na wa viongozi wetu, ndio kuwaweka jeki ya kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo tujitahidi na tuone tumefanya kazi ya umuhimu. Najua anaweza kuwa amesahau hiyo habari, lakini siku hiyo watu walimfurahia na alisema maneno makubwa sana akiwa meya wa Embu, na alitoka Japan huo siku akafika na akaja mpaka nyumbani na akaweza kusherehekea na sisi. Kwa hivyo kwa shukrani hiyo na kuambia ni asanti, na Mungu akubarikie, na mkono wangu wa baraka na kuwekelea nikikuombea uweze kufaulu na uweze kuishi ukiwa unatukumbuka. Asante. Hata ukitoka wewe ni wetu, hatukupeleki popote. Ukitutaka tutakuja kushirikiana na wewe. Asante.
Mheshimiwa Cecily Mbarire ambaye ndiye gavana wetu alikuwa mazishi ya Kibaki huko Othaya na akachelewa. Alikuwa akuja akanipigia simu akaniambia niwasalimie kwa wakati huu ambaye Waislamu mmefunga, na niwaambie ako na nyinyi sana na amefurahia sana kwa zile kura mlimpea katika Manyatta constituency, na tuko pamoja na yeye mpaka mwezi wa 8 tarehe 9. Umepokea hizo salamu? Ya pili nataka kuambia hivi. Kuna kijana ako hapa anaitwa Idi Mwangi. Alikuja kwangu na akaniambia msikiti ya Majimbo ilisahaulika. Na ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa, imesahaulika. Akaniambia ni vizuri. Akaniambia ni Idi Mwangi ndiye huyo. Na huyo kijana ukimwangalia vizuri amezaliwa Idi Mwangi ambaye ni kuka yake na wamefanana kabisa kabisa kabisa, copyright. Na mimi ni baba. Nani ni babako? Ah, very good. Wewe nikikuangalia hivi uko na future wewe. Wewe nikikuangalia hivi Mkoji kaa chocho. Huyu kijana huyu akianzia hapa chini tutampata huko juu na ako na vision. So tukaagana na yeye pamoja na imam, tutapanga tuwe na karamu hii ya leo at least, na nimefurahia sana kwa sababu wale watu wanafikiria kuna tofauti katika Mkristo na Muislamu wamejionea na macho yao leo. Ati Wakristo wako hapa wengi na Waislamu wako hapa wengi, na tunasikiana hapa pamoja kwa karamu hii tukiwa ndugu na dada, si ndio hiyo? Mimi nimeenda Israel, kaa chini mzee. Mimi nimeenda Israel na nataka kuambia hivi, hakuna Muislamu na Mkristo, wote ni kitu moja na wanakaa kama ndugu na dada. Na kwa hivyo mimi ningetaka kusema hivi kwa sababu sasa hii imekuwa kielezo mzuri katika Majimbo leo. Tunataka tukae hivyo. Ukisikia Muislamu ako na shida, wewe Mkristo msaidie haraka iwezekanavyo. Ukisikia Mkristo ako na shida, msaidie haraka iwezekanavyo. Na leo mfano ambaye imewekwa hapa leo, nafikiria wale wengi wenu hamjawahi ingia msikitini. Siku hiyo ingine kuja uone imam, utoe viatu, uingie pale ndani, Uone, uambiwe vile kunaombwa, uombe na utoke. Maana sisi sote tunamwabudu Mwenyezi Mungu, si ndio hiyo? Ya pili, Imam ameongea mambo mengi. Kwanza nitaanza na huyu kijana ambaye ako na masters degree ya IT na hayuko kazi. Mimi nataka nikupeleke kazi ikifunguliwa kwa Honorable Mutito Mbarire, nimwonyeshe wewe na nimwambie huyu weka kwa list ya waiting list ya nini ya kazi. Tukiingia tu mwezi wa 8, wewe ndio utakuwa mtu ya kwanza kuandikwa, na sababu na kupeleka mahali kwa gavana. Mimi MCA waandikani, gavana ndiye anaandika. Nataka nikupeleke hapo ili nimhakikishie kabisa Majimbo kuna watu kama hawa ambayo wako nje kwa miaka mingi na hawako kazi, na sio huyu peke yake, ni wengi. Tunataka kuhakikishia hivi, serikali ambayo inakuja itaangalia mwananchi kutoka Runyenjes mpaka Mbeere mpaka mahali tuko, na itakuwa ikigawa equally, kwa sababu serikali ambayo ilikuwa inaangalia upande mmoja tu, tunapiga kelele, tunapiga kelele, tunapiga kelele, inakuwa ni shida. Juzi tuko walimu wa ECD wameapply kazi, waka-apply watu 2500. Sisi MCA tukapiga kelele tuandikiwe hata kama mtu ni mmoja, hawakutuandikia, walikataa. Executive walikataa kata kata. Na sasa tunawaambia hivi, tunaenda budget, hatutaweka pesa hiyo ya hao walimu ili tuone kama nataandikana nini. Tutaandika serikali ambayo inakuja sasa, kwa sababu tunamwambia na hatusikii. Na hiyo ndio mtindo imekuwa tangu 13 wakati wa Swale mpaka saa hii, kuongea kwa mawe. Sasa tunasema hivi, tiga tuthure mutumia uyu, tondu mutumia ari thana agaciara ciana inya ongithagia ciothe na ndacagũra nae kamwe, tuothe tukoragwo twĩ tuimbio makai tuone kana nĩ tũkũbuĩrwo. Nĩguo andũ wetu. Imam, kuna kitu kingine ningependa kusema. Ni vibaya sana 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 kama tunafanya harambee kwa kanisa, tunafanya harambee mahali kwingine kote, tunafanya mpaka ya nini, mpaka ya kujenga mahozu na nini, na nyumba pia ya Mwenyezi Mungu ya madrasa iko hapa haijaisha. Mimi nataka uniandike kwa kitabu yako yenye unaandika wageni. Tukifunguliwa harambee mwezi wa 11, nataka kuwa mgeni na hawa wako hapa, tukuje tujenge hii msikiti ishe. Na mimi najua nikisema nimesema. Tukuje tujenge hii msikiti, I mean hii madarasa iishe, ili watoto wakikuja. Unajua madarasa ni kama Sunday school kwetu, inaitwa Sunday school. So yeye ni madarasa, ili hao watoto wakuwe wakimjua Mwenyezi Mungu kwa nyumba ambayo imeisha. Kwa hivyo tuweke list yao. Hawa wako hapa leo waweke kwa list yako ya wageni, mimi ndio nitawaita. Si watakuwa wajumbe na wasi wako hapa, na wale wengine ambaye hawako wakae, watakuja hapa, tutatoa pesa. Mimi najua nikitoa utoa tu kwa uzito, nitatoa kwa uzito. Mkoji hata yeye si rahisi hivi, si mchache pia, hata Karoli pia ya, na marafiki wetu wengine. Hii nyumba tutakuja, hiyo pesa tutaleta hapa siku hiyo, tutakuja tuimalize siku hiyo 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 na ishi. Hiyo ni sawa. Ile ingine nataka kuambia ni hivi, kama vile Mheshimiwa Swale amesema, hii county tunataka kwenda sasa kutetea tujenge factories kwa hii county. Kila ward iwe na factory moja. Na mimi nimesema kwa siasa zangu nilikuwa nafanya, tutajenga factory hapa Majimbo. Hii shamba iko hapa ambayo inatuangalia 25 acres ni ya county government. Na tutajenga factory hapa industrial park ambayo itasaidia vijana wa Mbeere North wakiwa wa kwanza, then wa Kirimari na wa county yote. Lakini 50% itakuwa ni ya Mbeere North kwa sababu factory iko wapi? Hao wengine kwa sababu hatuwezi kosa kuandika professional, tutawakubalia tufanye nini? Tuandike na wale waone zile zingine. Na Mungu akitujalia, hiyo ni ku create job opportunity, na hiyo iko kwa akili yangu, nimeshare na gavana wangu na amekubali, maana shamba tuko naye hapa. Hiyo ingine ningependa kuambia hivi, niite Mheshimiwa Mukunji. Leo nimeongea na ikawa imeleta shida sana wale wako kwa social media.
Nimesema mimi rais wangu ni William Samoei Ruto, na ijulikane wazi. Ukiangalia kwa hii gari yangu kuna picha yangu, kuna picha ya Ruto. Sasa tumesema hivi, hauwezi kaa na baba yako, ni mpaka uwe na baba yako, na kama wewe ni mama huwezi weka picha ya mtu mwingine asipokuwa ya bwana yako kwa nyumba. Tunataka watu wa Jubilee, watu wa Mbasi, wakiweka gari zao picha waweke ya Raila Odinga hapo kando, ili tukitembea na barabara unajua hawa ni watoto wa Raila na hawa ni watoto ya Ruto. Hatuwezi changanya watoto pamoja, ni mpaka tuwe tukijulikana, tuwe na identity. Ili sasa gari yangu ikionekana nikiwa na Ruto najulikana, huyo ni mtu ya Ruto. Na wale nao wa Jubilee waache kujificha. Na nimewaambia hata wengine walikuwa hapo, mtu aweke picha ya Raila hapo ili ukimwona unajua huyo ni mtoto wa Raila. Na ikiwa hivyo sasa sisi hatuna shida, ni vile tu wamechanganyikana. Sisi sasa mtu anaweza shindwa huyu anasapoti nani. Tunataka tuwe na mpangilio wa siasa, kila mtu asapoti kandidati wake, ili ikifika tarehe 9 tuhesabu kura yao na tuhesabu yetu, tuone nani atafanya nini, atashinda. Tukisema hivyo tumesema mbaya? Tumesema mbaya hivyo? Kila mtu na baba yake, kila mtu na baba yake. Hata kitabu ya Mungu ya Ukristo inasema hivi kwa siri ya amri 10, mtii mzazi wako ili uongezewe siku za kuishi dunia hii. Kila mtu atii mzazi wake, si ndio hiyo? Ya mwisho nataka kumwalika Mheshimiwa Mukunji, na huyu kijana tumeamua ya kwamba tutampea kura 100% na yeye tunampatia mawaidha ili aweze kwenda kama miaka 15, kwa sababu mimi ni mzee na sitasimama tena 2027, sitasimama kiti ya MCA. Kama kutakuwa hii constituency itagawa mara mbili, maybe nitaitisha hiyo kiti, na ikikosa kugawa basi sitasimama ya MCA, nitawachia Mkombozi na wale wengine wanataka. Huyu kijana tunataka tumuunge mkono ili akienda kule kwa bunge, kabla hata hajapeleka mjadala wake, tunakaa hapa chini tunaikagua, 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 tunamwambia mheshimiwa, peleka hii ndio ya watu wa Manyatta. Na akipeleka hivyo, mimi nataka kumhakikishia ataenda miaka 20 kwa bunge, maana ameonyesha ya kwamba anaweza fanya kazi na ameonyesha ya kwamba yeye ni kiongozi shupavu, na akionyesha namna hiyo, na sisi tutamuunga mkono. Mimi na Suarez tulimuita tukamwambia hatutaki kitu yote, tunataka kukusupport kwa Mbeere North na Kirimari Ward upate kura uweze kuendelea mbele. Na kwa hivyo nataka tumhakikishia kwamba jioni ya leo tunakupatia kura za Mbeere North na kura za Kirimari na kura za Kilimo mpaka uende bunge. Na kwa sababu sasa hauna upinzani sasa, Kinyua Mugo ndiye mlikuwa mnapishana na yeye, na yeye alimsalimiana kama vile tulisalimiana na Njeri, kasi ikaisha. Sasa wewe actually hata tu ukienda tu ukae Mombasa, ukuje tu Julai, kiti uko naye wewe, hauna shida yoyote. Kwa hivyo nataka kumwalika Mheshimiwa Mukunji, mpigieni makofi.